Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ukaandika alama ya kujumlisha 255745389 0. Namba hiyo inapatikana WhatsApp na Imo pia, au unaweza ukanipigia katika namba nyingine 0657861428. Namba hiyo pia ni ya Kitanzania. Unaweza ukanipigia kwa namba ya Kenya au Safaricom, alama ya kujumlisha 2547179798. Namba hiyo pia unaweza ukaipata WhatsApp, unaweza ukaipata na kwa Imo pia au Instagram. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, unaweza ukafika katika ofisi zangu zifuatazo. Mara nyingi inapatikana jijini Mwanza, maeneo ya National. Kama unataka kuniona, unaweza ukaja ofisini kwangu. Kama unahitaji dawa, unaweza ukatumaniwa. Ninasaidia watu walio mbali kwa simu, mambo yanaenda vizuri kwa maombi na kwa dawa mbalimbali. Nina njia nyingi za kutibu mtu aliye mbali na akapona na akarudi vizuri. Unaweza ukafika ofisini kwangu maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana. Unaweza ukafika ofisini kwangu maeneo ya Nakuru stage pale, basi ukapata huduma zaidi. Mtazamaji, mbele yetu hapa utaona kitu kinawaka hapo, ni mshumaa, lakini nishazungumzia. Lakini leo nataka nikupe faida ya vitu vya kukusaidia. Kila mtu anatamani mambo yake yawe mazuri, lakini kila mtu anataka shughuli zake ziende vizuri. Ndugu mtazamaji, nilishaelezea dawa nyingi, masomo mengi, vipindi vingi vyenye mafundisho mbalimbali ya kujisaidia. Sasa leo nitazungumzia masuala ya magonjwa katika miili ya wanadamu. Unajua katika ulimwengu huu magonjwa sasa hivi ni mengi sana. Kuna maradhi ya kila aina, kuna uchawi wa kila aina, kuna watu wanachukuliwa misukure, kuna watu wanaota ndoto mbaya. Na mimi nataka nikufundishe kwamba ndoto ni asili ya kukuletea mambo, maono. Na Mwenyezi Mungu ametuumba, lakini ametuwekea malaika wawili katika miili yetu wa kutujulisha jema na baya. Lakini pia na maono katika ndoto unaletewa na Mwenyezi Mungu, ndoto nzuri za kujua mambo na ndoto za kishetani zipo namna hiyo. Lakini ukitaka kujua unachezewa au unaharibiwa masuala yako ya kazi, utaanza kuyajulia katika ndoto zako. Na kama ulikuwa unaota ndoto nzuri zinatokea zikaanza kuyumba, ujue umeanza kulogwa kinyota yako. Na kwa sababu gani nyota zako imeanza kwenda ndivyo sivyo? Kwa sababu unahadisia wengine ambao ni wabaya, hawafurahishwi na ndoto zako. Na kitu kingine, unaweza ukawa unaota majoka, fisi, umbwa, wanakukimbiza, unapaa juu. Hizi ni ndoto zina tafsiri nyingi, lakini ni ndoto ambazo sio nzuri, au unafanyiwa uadui au unalishwa nyama. Ni kweli utakuwa unalishwa nyama za kichawi na ukawa unaharibiwa mambo yako na shughuli zako na mambo yako yakaharibika, biashara zako zikazorota. Unaweza ukaona maono yako katika ndoto, vita mara kwa mara, unapigana na watu, unarusha huku, ujue unaandamwa na vitu vichafu na vitu vibaya. Sasa inatakiwa usafishe au vifukuze. Na ukiota ndoto mbaya za kufa kufa hizi, hebu jaribu kuwa unachukua maji ya asubuhi yaliyolala, unayapuliza jua linakotokea, unapuliza jua linakozamia na pande nne za dunia, ukikemea, ukilani mabaya ya kupishe, na kweli Mwenyezi Mungu atakusaidia, mabaya yatakupisha. Na pia mtazamaji, ukiona unafanya kazi zako haziendi, biashara unaanzisha haziendi, unajua unaweza ukawa unafanya maombi lakini hayajibiwi, lakini ukafanya kazi zako zote haziendi. Kwa nini haziendi? Kwa nini usongi? Jaribu kujitafakari. Baada ya kujua kujitafakari, jaribu kutafuta michanga ya njia saba zote, tafuta chumvi vizuri sawa sawa, alafu tafuta maji ya bahari au ya ziwani au ya mtoni, kwa mnaokaa sehemu, changanya vizuri. Tafuta mbaazi ambazo zinapatikana kila kona, changanya vizuri humo. Jaribu kuwa unaoga, unajisugua mwili wako wote. Tafuta na majani ya mkaratusi, sugua, sugua na ya mkuyu magome yake kama umepata, sugua.
Sugua, kemea vibaya, sema unavyotaka na muosha fedha kama utapata au lumbalumba, sugua sugua sugua, ongea. Ukishamaliza nikupe siri kwa wale ambao mfanikiwe, mambo yenu yanakuwa ni magumu, naonea hata huruma, na mimi ni dokta, nawapa siri muweze kufanya. Kama unaona wewe ukienda kwa wataalamu mbalimbali dawa hazifanye kazi, jaribu kutafuta udongo utakapomuona. Wengine wataleta mambo ya kwao. Unapomuona mbwa kapita, tafuta ule udongo alipokanyaga chini uchukue, alafu utafute viatu vilivyotupwa au mandala yaliyotupwa, nenda kachome unga, vichanganya pamoja. Kisha vichanganya pamoja, hebu jichanje katika mguu wako wa kuume, kidole gumba na dole kidogo na mikono, dole gumba kidogo na huku, alafu nuia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yatarudi kama zamani. Na kama nyota yako ilikuwa imeinamishwa basi chini, jaribu kutafuta dawa zikakusaidia mambo yakaenda vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kufuatilia masomo yangu na vipindi vyangu, na kile chenye uwezekano wa tatizo basi mnaweza mkafika ofisini, mkihitaji msaada mnaweza mkatumaniwa. Basi nashukuru sana, muendelee kufuatilia na kusubscribe channel yangu. Mungu awabariki.